Nilipokuwa napita katika maeneo mengi, vijana wanasema, unajua bwana, hatuna eneo la kuongea, hatujapewa nafasi ya kuzungumza, hatuna nafasi ya kuzungumza, hatuna nafasi ya kusema. Sasa Mheshimiwa Rais akasema, cha kwanza, kwa sababu hawana nafasi, nawekea wizara yao ambao watatumia kusema mambo yao. Akaunda hii wizara. Lakini na sisi kama wizara tumeangalia tukaona kuna uhalisia katika haya malalamiko ambayo yanatolewa kwamba vijana wamekosa platform ya kuongelea. Sasa wakati tunafuatilia mchakato wa kisheria ambao kwenye sera yetu umeelezwa waziwazi, tunataka tuje kuanzisha majukwaa maalum kisheria. Sasa wakati tunachukua mchakato wetu tuendelea kufuatilia, tunazindua majukwaa maalum yanayojulikana kama Vijana Platform, ambao vijana watakuwa na nafasi ya kukutana na kuzungumza mambo yao, waishauri serikali, washauri viongozi, waeleze changamoto zao. Na haya tutayafanya kuanzia ngazi ya mkoa mpaka kushuka kwenye ngazi ya wilaya. Lakini dhamira yetu ndani ya miaka 5 ijayo, tutatumia sheria ambayo tayari ilikuwa imeandaliwa na sera ambayo tayari ilikuwa imeandaliwa kuwa na majukwaa maalum ya kimabaraza ambayo yatatoka ngazi ya kata, wilaya, mpaka mkoa, mpaka taifa, ili vijana wawe na uwakilishi katika kila ngazi kuleta mawazo yetu. Vijana oye!